Kaka Hassan, Brother Mwakinyo, habari yako? Kaka, pole kwa kadhia unayoipitia kwa kipindi hiki kinachoweza kusema kigumu kwa upande wako kwa namna moja ama nyingine. Tanzania ni nchi ambayo ina watu wanaopenda kubadili dhamira ya mtu aonekane amekosea sana. Huyo anayekwambia una mdomo, yeye ana mdomo mchafu kuliko shimo la choo cha soko kaka. Asikuchanganya akili. Kaka, hata Tanzania nzima ikukatae, ikuone unakosa, nipo upande wako kaka. Mimi si ni Mtanga kama wewe. Nitasimama na wewe kama wanavyosimama Wachuga kwenye mambo yao kaka. Hawajawahi kuachana wale jamaa. Uone jinako, Joh Makini na mheshimiwa nikiwa pili. Kaka, wewe ni ndugu yangu, hata kama tujuani ila nitasimama na wewe. Sisi sote si ni Watanga. Utofauti wewe ukienda kwa wanao Mwakidira na Donge, mimi unanipita mkata. Japo kuna kipindi unasimamishaga gari kuwapa riziki ndugu zetu wazigua kwenye nyama za mbuzi pale. Tatizo kubwa ni kumtaja kiumbe ambao wengi wamemtafsiri kuwa umemchora kama kiumbe dhaifu, kwa sababu ya wachache walioamua kubadilisha maana ili uonekane umechafua mama zetu. Kaka, naamini una imani kuliko Profesa Zungu aliyoanzisha hiyo propaganda. Sijapenda alichokifanya. Anapendaga sana aonekane yuko sahihi Tanzania nzima ujamaa. Nimependa alichokijibu Brother Oscar Oscar jana kwenye Jana na Leo ya Wasafi FM, akiwarekebisha Baba Levo na Legend ya Doko Mwembe kuwa hakumaanisha wanawake kama Watanzania walivyoipokea. Kaka, kuna watu wanatumika kukufanya wewe uonekane si chochote tangu upoteze lile pambano iliyowapandisha watu wao. Kaka, usiruhusu hicho. Tanzania imeweza kumjua Mwakinyo akimpiga mzungu Uingereza, na sio kumpiga tu, ni kumchakaza. Na ndo kila chombo kilimripoti Mwakinyo hali ya kuwa alikuwa hamjui. Na Ikulu ukaitwa, na Tanzania haikuwa ikimfahamu Hassan Mwakinyo. Achana na hawa waliotumia promo za kujipandisha. Wewe ni mtu mkubwa sana na heshima ya ngumi Tanzania unayo wewe. Sema wanakaza mafuvu tu hao. Piga kazi kaka. Tupe international bout moja waaminishe wa Tanzania. Alafu wao Bamutu Bakongo, achana nao waendelee na ndoto zao kaka. Nimeamua kuwa pia wako wa kujitolea. Nitakukingia kifua pale panakotokea kuchafuliwa kwa kalamu na maiki yangu. Kaka, nikutakie mazoezi mema kaka. I will stand with you champions of all time. Naitwa Dally. Wengi wananiita Dally Designer.